Bwana Yesu asifiwe, ninyi wafuatiliaji mnaofuatilia mtandao wa This Way Ministry. Nawakaribisha mtandaoni huu wa This Way Ministry kwa ajili ya kuendelea kujifundisha asubuhi ya leo. Na kwanza tutaweza kuomba kwa maana Timotheo wa kwanza 2:1 inaweza kutushauri kwamba kabla ya mambo yote tuweze kuomba. Tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea. Tutaweza kuomba. Baba yetu tupendaye, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote Mfalme. Na kushukuru asubuhi ya leo ambayo umeweza kutupea hali ya anga nzuri, ukaweza kutupea amani, ukatulinda katika maeneo haya, na ukaona ni vyema tuweze kuishi, tuweze kuwa hai Mfalme. Wale ambao wanaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, sindi kuwabariki, sindi kuwaelimisha, sindi kuwaongoza katika neno lako. Kupitia mtandao huu, jina lako litukuzwe Kristo. Maisha ambayo tunayoishi, tuishi maisha matakatifu jinsi ulivyo mtakatifu Kristo. Niongoze katika neno hili, hata wale ambao wanaosikiliza waweze kubarikiwa, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, niko hapa shuleni Wiltru ama Blue West, Ngongoni, Malindi, Kilifi County. Hapa ndipo nipo sasa, na nawakaribisha kwa ajili ya kuendelea kujifundisha yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyafahamu asubuhi ya leo. Kwa majina naitwa David Ruito, na nahudumu hapa shuleni. Tunaendelea na ibada asubuhi, jioni, yani maombi asubuhi, jioni kila siku. Na wakati ambapo ninaofanikiwa kama jinsi hivi nilivyo sasa, nakuwa kuna kanda ambazo naweka mtandaoni. Naomba kama hujaweza kusubscribe ama kulike na kucomment, ningeomba uweze kufanya hivyo, na kanda ambazo nitakuwa nikiweka mtandaoni zitakuwa zikikufikia, na hapo utaweza kusaidika, na pia mimi utakuwa umenisaidia kwa sehemu. Mungu azidi kukuongoza, Mungu wa amani azidi kuwa pamoja nanyi, na nawashukuru nyote mnaotazama video hii. Mungu azidi kutukuzwa kwa yote. Asubuhi ya leo tunaenda kujifundisha kuhusiana na kibali cha Bwana. Kibali ni kipawa ambacho Mungu hupea mtu, na kibali hailingani wewe ni mtu wa chini au wewe ni mtu wa juu. Kibali unaweza kuwa hata hauna chochote, lakini Mungu aweze kukupea kibali. Jinsi utakavyotenda mema, kwa maana kibali kinahusiana na kutenda yale yaliyo mema. Asubuhi ya leo ningeomba tuweze kuanza na kitabu kile cha Mwanzo 4 mstari wa 7. Kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 7. Genesis chapter 4 verse 7. Lesoni ambayo tunayosoma asubuhi ya leo inahusiana na kibali. Inasema kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi hiko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa usinde. Hapa ni Mungu akinena na Kaini. Wakati Mungu aliweza kunena na Kaini, alimwambia kama ukitenda vyema utaweza kupata kibali. Kumbe kibali cha Bwana inahusiana na wakati tunapotenda yale ambayo yanayompendeza. Na ukiweza kupata kibali, kibali haipewi mtu useme ni mtu aliye tajiri ama mtu aliye na cheo ndiye hupewa kibali. Kibali Ni mtu yeyote, wewe uweze kuwa na mali ama uweze kuwa hauna, inalingana na jinsi ambavyo unamtegemea Mungu. Na wakati unapokipata kibali, kibali inakufanya hata watu kukupenda. Kwa sababu gani? Ukiwa na kibali cha Bwana, unaenda kwa sababu hayo mambo ambayo unayoyafanya unayafanya kwa sababu ni Mungu amekujalia. Mfano, kitabu cha Mwanzo 39 aya ya 21 tunaona mtu aliyepewa kibali na Bwana, mtu ambaye anaitwa Yusufu. Na Yusufu kibali alichopewa, alipewa kibali kupitia kile kibali alichopokea kwa Bwana. Kupitia kile kibali aliweza kuwa mkuu pale katika nchi ya Misri. Mtu ambaye hakuwa na ndugu wa kumtegemea, kwa maana ndugu zake walikuwa wamemuuza. Na kwa sababu walikuwa wamemuuza, wakaenda wakadanganya, wakasema alikufa ama aliuawa. Lakini pamoja na hayo, Mungu akawa ako pamoja na yule Yusufu. Hata wakati alipoenda katika ile nchi ya utumwa, wakati alipokuwa ameuzwa katika nchi ile, akiwa hana fedha, hana chochote, lakini kwa sababu ya kibali cha Bwana katika nchi ile, akawa Mungu ameweza kumuinua. Kitabu cha Mwanzo 39:1 inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akinda Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Hapa tunaweza kuona wakati ambapo samahani, ukiwa pamoja na Bwana wewe uko na kibali. Kwa sababu gani? Ukiwa na kibali ni kuwa jinsi gani? Kuwa na kibali ni pale unaweza kuwa hata hauna pesa, hauna chochote, lakini wakati hitaji inapokuja inahitaji hata pesa 500 ama 1000, Mungu anaweza kuguza mtu aweze, ama Mungu anaweza kukuonekania hata kama haukuwa kuna kitu ambacho umefikia, lakini hauna vitu vya kuweza kukutimishia, ama hauna vitu ambavyo vingekusaidia katika jukumu lile. Lakini wakati ambapo unapotulia, kwa maana Bwana ako pamoja nawe, ama uko pamoja na kibali cha Bwana, hapo Mungu kupitia jambo ile unafika hatua ile, unaona umekanyanga hatua, kile kitu ambacho ulikuwa ukihitaji kutende Mungu kukitimiza, unakuta umeweza kukitenda, na si kwa uwezo wako. Mungu amekujalia kwa njia zingine. Ndipo kwa maana pamoja na Yusufu kuuzwa katika ile nchi ya Misri, unaona Bwana alikuwa pamoja naye na akaweza kustawi. Bwana akiwa pamoja nawe utaweza kustawi. Bwana akiwa pamoja nawe, hata kama vitu ni vidogo kiasi gani, hata mwanzo wako uweze kuwa mwanzo mdogo kiasi gani, mwisho wake utakuwa mkubwa. Kwa sababu gani? Bwana ako pamoja nawe, uko na kibali cha Bwana. Ndivyo kwa maana unaona Yusufu alikuwa yani haungeweza kusema Yusufu anaweza kupata kitu cha kujivunia katika nchi ile, kwa sababu alikuwa kama slave, alikuwa ameuzwa. Na kwa sababu hiyo hakuwa na lingine ili aweze kutekeleza yale ambayo anayoamriwa. Kwa sababu gani? Hakuwa na cha kwake, kwa maana alikuwa amekuwa mtumwa, lakini Mungu akawa pamoja naye.
Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Kibali ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya mamlaka, ni zaidi, yani kibali cha Bwana yani ni kitu kizuri, ama ni yani inakuwa ni ufadhili ambao Mungu amekufadhili, sio kwa sababu unakuwa na, unaweza kuwa hata huna pesa, unaweza kuwa yani hali ya chini, lakini uko na amani moyoni kwa sababu Bwana ako pamoja nawe. Wakati vitu vile wengine wanaposumbukia, Mungu anajua unavihitaji. Ndivyo kwa maana Mathayo 6 aya ya 32 aya ya 33, kabla niweze kufika huko, kibali ni pale ambapo unaweza kuwa na mwanzo wako ni mdogo, unaweza kupata hata kitu, unaweza kufanya kupata hata pesa kidogo, ama uweze kuwa na vitu vidogo, lakini vinakuwa vinaleta matokeo makubwa. Hailingani na mshahara ama pesa ambayo unayopokea, lakini kile ambacho kidogo ambacho umepata ukiwa pamoja na Bwana, kile kitu kinaweza kuleta matokeo makuu hata ya kushangaza watu. Ningeomba tuweze kusafiri kitabu cha Ayubu 8 mstari wa 7. Kitabu cha Ayubu 8 mstari wa 7 inasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Ukiwa na kibali cha Bwana, ukiwa na kibali cha Bwana, hata mwanzo wako uwe mdogo kiasi gani, mwisho wake utaongezeka sana. Kwa sababu gani? Kile kinaongezeka kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Bwana. Bwana ako pamoja nawe, na Bwana ndiye mwenye dunia na mali ya yasayo ni mali za Bwana. Kwa maana hivi vyote ni vyake, na kama utaweza kumtafuta, ataweza kukujalia, ataweza kukuongoza, hata kama ulio, yani jinsi ambavyo ulivyo, kama utaweza kulikubali kile ambacho amekuahidia, ataweza kukutendea makuu. Na Bwana ni wa hakika na ni wa upendo. Mungu hutenda mambo ambayo hayawezi yakapimwa na kipimo cha mwanadamu. Ningeomba tuweze kuenda kitabu kile cha Mathayo, Matthew chapter 6 verse 32, tukiwa tunajifundisha mambo yanayohusiana na kibali asubuhi ya leo. Kitabu ni kile cha Mathayo, Matthew chapter 6 verse 32, inasema hivi: kwa maana hayo yote mataifa na nitaanzia mstari wa 30. Basi ikiwa Mungu hujapika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuwavika nyinyi enyi imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hapa tunaweza kuangalia, tunaona tunaweza kuambiwa yale mataifa wanayoyatafuta, hata nyinyi Mungu anajua mnayahitaji, lakini mkiweza kumweka mbele, ataweza kuleta yale ambayo mnayoyahitaji, ataweza kuwaletea. Kwa sababu gani? Mkitafuta Mungu ako juu, hata wewe utaweza kuinuliwa. Kwa sababu gani? Umekubali sheria yake iweze kukuongoza. Kwa sababu gani? Kitabu cha Zaburi 5 mstari wa 11. Kitabu cha Zaburi 5 mstari Kitabu cha Zaburi 5 mstari wa 12 nasema, kwa maana wewe umebariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Hapa tunaona katika Zaburi 5 mstari wa 12, kwa maana wewe umebariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Sasa tunaona wakati Mungu anapokubariki, wakati Mungu anapokubariki, wakati ukiwa na kibali cha Bwana, Mungu ukubariki, na kile ambacho anachokubariki nacho kitaweza kuleta matokeo. Kwa sababu gani? Kile ambacho hata utapata kidogo kitaweza kuleta matokeo, kwa sababu Bwana ameweza kukuzingira. Mfano, kama yale magonjwa ambayo yangesababisha kile ambacho unapata kinaishia hospitalini ama kinaishia katika madawa, Mungu anakuwa ameweza kukuzingira. Yale magonjwa ameweza kukuondolea, ameweza kukuzingira ili kile ambacho anachokupea kiweze kuleta matokeo makuu kupitia kidogo kile ambacho unapata kile Bwana ambacho amekupea ukiwa pamoja na Bwana kitaweza kuleta matokeo. Na nikwambie mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, nikwambie wakati unapoona silaha moja ya shetani ni kipawa kile Bwana, yani ni uweze kukosa kibali, uweze kukosa kibali. Kwa maana unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa unajua maandiko, unaweza kuwa katika kazi ya Mungu na unaweza kukosa kibali, mtazamaji. Mfano, ningeomba tuweze kusafiri kitabu cha Warumi 15 aya ya 30. Tunaona Paulo ni mtumishi wa Mungu, na Paulo akiwa mtumishi wa Mungu, mtu aliyekuwa na roho ambaye anaenda anatangaza neno la Mungu, anaambia watu waweze kumsaidia katika maombi ili kibali cha Bwana kiweze kuwa pamoja naye. Kwa maana kibali unaweza kukipoteza, hata ukiwa na kibali unaweza kukipoteza, mtazamaji. Mungu anaweza kukupea kibali na kiweze kupotea kwa njia gani? Kuna njia ambayo unaweza kuenda, kuna njia ambazo unaweza kuzifuata na zisababishe uweze kukosa kibali. Kitabu cha Warumi 15 aya ya 30 inasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Hapa Paulo wakati anaposhauri wengine anawaambia waweze kujitahidi, yani waweze kujitahidi pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Mstari wa 31, kwamba niokolewe. Hapa tunaona mstari wa 30. Hapa Paulo anashauri wale wenzake waweze kumsaidia katika maombi ili yale ambayo anayoyatenda ama kile ambacho kazi ile ambayo anayoitenda iweze kufanikiwa, kama ni wakati wa kuhubiri, kama ni wa kupeleka neno la Mungu, ili watu wale ambao anaowapelekea lile neno lililoko ndani yake akiwa na kibali litaweza kuleta matokeo. Ndivyo kwa maana unaona Yesu alikuwa akiomba ili neno lile lililokuwa ndani yake liweze kuleta matokeo. Paulo sikatai ako na neno la Mungu, Mungu ameweza kumjalia neno, lakini ili neno hili liweze kuleta matokeo ama liweze kuwa la manufaa, anahitaji kibali kwa Bwana. Unaweza kufanya kazi, unaweza kufanya kazi bila kibali cha Bwana na ile kazi iweze kuwa ni taabu tu, unajisumbua. Mfano, kitabu cha Zaburi 127 verse 2. Unaweza kuenda kazini bila kibali cha Mungu.
na iweze kuwa ni kazi ya taabu, unajisumbua. Mfano, kitabu ni kile cha Zaburi 127 verse 2. Kazi yenu ni bure, munaamuka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Hapa sasa pointi ambayo nilikuwa naangalia, kazi yenu ni bure. Wakati unapofanya kazi bila kibali cha Bwana, bila Bwana kukuongoza katika jambo hilo ambalo unalolitenda, yaani kama neno la Mungu aliyakushauri kwamba ama haujasikia mvuto wowote ambao ni mvuto wa neno la Mungu, ama unafanya kwa sababu yameandikwa. Ni kweli nakwambia, kwa mujibu wa Zaburi 127 verse 2 inasema kazi yenu ni bure, munaamuka mapema. Wengine wanaamuka hata kuomba hawajui, hata yani unaona hata time ambayo unaweza kuongea na Mungu haiko. Yani umeweka mawazo yako katika kazi. Hapo tunaona na hapa tunaweza kuangalia mnaamuka mapema. Ukweli kuamuka mapema, unaamuka na kukawia kwenda kulala. Yani unashinda kazini, unakuja tu unalala. Kwa sababu tumeona kuna kazi ambayo unaweza fanya, kazi ambayo ni taabu. Yani unakula chakula ya nini? Ya taabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujaongozwa na Bwana katika jambo hilo. Jambo lingine, unaweza kupoteza kibali. Wakati Mungu anapokushauri jambo, wakati utakapolikataa na uweze kulipuuza, utakuwa umekosa kibali kwa Bwana. Mfano, kuna mtu anayeitwa Jona. Jona tunaona alikuwa amepewa kibali na Bwana aweze kuenda pale Ninawi, aende akahubiri katika Ninawi. Lakini kuna wakati ambapo Mungu alikuwa amekusudia aweze kuenda pale Ninawi, lakini akaweza kukataa, akaamua kutumia pesa zake alipe kuenda kwingine. Ningeomba tuweze kusafiri kitabu cha Jona 1 mstari wa 3. Kitabu cha Jona, Jona chapter 1, mtumishi wa Mungu anayeitwa Jona. Jona ni chapter 1 verse 3. Inasema, kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe ukaaje katika samani. Hiyo nilikuwa nimeenda kwa Obadia. Jona 1 mstari wa 3 inasema, lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemuka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Kumbe mtu anaweza kujiepusha na uso wa Bwana. Mtu anaweza kuondoka. Mungu aweze kusema hivi, aweze kukushauri kulingana na neno lako, neno lake, na wewe ukikataa, ukijiepusha, hapo unaweza kujigharamikia wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Kama Mungu alikuwa aweze kukufadhili katika hiyo huduma ambaye amekubali uweze kuenda, hapo ukiweza kukataa sauti ya Mungu hiyo, yani kama utaweza kujiepusha na uso wa Bwana, hiyo ni kama kukataa kibali cha Bwana ama kukataa uwepo wa Bwana. Hapa tunaona alianza kujilipia, alienda akatoa nauli, akatoa nauli akapanda merikebu. Hapa tunaangalia tunaona aliweza kutoa pesa ili aweze kulipa kwa ajili ya kutoroka uso wa Bwana. Hapo ndipo mahali ambapo unakuwa kuna ugonjwa au kuwa hata unagonjeka, kuna mambo ambayo haukuwa unapitia, lakini yani mambo ambayo hata ukiwa hauna pesa, Kama magonjwa hukuwa unagonjeka, kuna mambo, kuna changamoto zingine hukuwa unazipitia, Mungu kwa sababu alikuwa amekulinda. Lakini kuna mahali ambapo unafikia kwamba inakuwa ile pesa ambayo unayopata inaishia hospitalini. Hata hukuwa kuna hata maumivu hukuwa unayaishi mwilini, lakini yanaanza. Kuna changamoto ambayo unakuwa unapitia, mambo hata ya kesi, mambo ya kuenda mambo tofauti tofauti yanayosababisha pesa ambayo unayopata inaisha. Yaani unakaa kama unaweka katika mfuko uliotoboka. Yaani ukipata hela ile inakuwa majukumu yake ni mengi. Hata wewe mwenyewe, wewe uko na stress, wewe ni mandeni, na hata pesa ukipata wewe ni mandeni tu. Yaani mandeni, mandeni ama mambo, yaani kuna changamoto unakuwa ukipitia, lakini ni kwa sababu tumeweza kuangalia tukaona Zaburi 127 verse 2, kuna kazi ambayo unaweza kuwa unafanya kazi bure. Unaamka asubuhi mapema, lakini mwishowe haupati chochote. Tukaweza kuona Zaburi chapter 5 verse 12, tukaona Bwana anabariki, na akiweza kubariki anakuzingira na nini? Na ngao. Yaani anakuzingira hata kile ambacho unachokipata hakitapotea, kitaweza kufanya kazi ambayo itaweza kuleta matokeo na watu wengi kupitia mwanzo. Hata kama wao mwanzo wako ni mdogo, mwishowe itaweza kuleta matokeo makuu. Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Asubuhi ya leo tuweze kuomba Mungu aweze kutupea kibali. Na tena nakukumbusha mtazamaji, uweze kusubscribe na kucomment. Mtandao ni This Way Ministry. Mtandao ni This Way Ministry. Unaweza kuingia hapo na utaweza kuwa unanifuatilia. Ningeomba tuweze kusoma andiko lingine katika kitabu kile cha Mwanzo 39 aya ya 21. Inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Pale wakati kuna wakati ambapo Yusufu aliweza kuwekelewa mambo na yule bibi yake Potifa. Wakati alipomshuhudia uongo akasema alikuwa alale na mimi. Na wakati ile habari ilipofika kwa yule mfalme wa ile nchi ya Misri, ile amri iliyotolewa pale ni Yusufu aweze kuwekwa pale gereza. Lakini wakati alipowekwa pale gerezani, Mungu alikuwa pamoja naye pale gerezani. Ndipo kwa maana unaona kibali cha Mungu hauwezi ukakifungia. Mtu hawezi akafunga kibali cha Bwana. Mungu kama ameamua kukubariki, Mungu kama ameamua kuenda nawe, kutembea pamoja na ukiingia gerezani, ukiingia popote pale, kwa sababu neema ya Bwana iko pamoja nawe, Mungu hata kuacha uteseke, bali ataweza kuwa pamoja nawe kwa sababu ameona msimamo ulio nao. Kwa sasa tutaweza kuomba tuweze kukamilishia kipindi cha asubuhi hapo. Tutaweza kuomba mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwaongoza na azidi kuwaelimisha katika neno lake na azidi kutuandaa kwa ajili ya ufalme wake. Tutaweza kuomba ili tuweze kukamilishia hapo. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele sote Mfalme. Wale ambao wanaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, sinde kuwabariki, sinde kuwaongoza katika neno lako Mfalme. Kupitia mtandao huu Baba, wewe uweze kutukuzwa. Naomba maisha ambayo tunayoishi tuishi maisha matakatifu jinsi ulivyo mtakatifu. Tabia zetu zidi kutujalia siweze kubadilika ifanane na yako Kristo, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.